Nadhani nikwambie, Mungu katika uumbaji wake hakuumba kinywa kwa ajili ya kula na kuongeaongea tu. Kinywa kina uthamani mkubwa kwa namna isiyokuwa kawaida, kiasi kwamba utagundua asilimia kubwa ya kitu ambacho kimepewa umakini na kuongelewa kwa umakini na watu wameonywa katika eneo hilo wawe makini, ni eneo linalohusiana na kinywa, mdomo wako. Na ukiangalia, ukisoma vizuri katika Zaburi anasema maneno ya kinywa changu ni kama kalamu ya mwandishi stadi. So it means kinywa chako kimepewa jukumu la kuandika hatima ya maisha yako, hatima ya kesho yako, ubora wa maisha yako leo, ubora wa maisha yako kesho na hata kesho kutwa. Kwa maana nyingine, maneno ya kinywa chako yamepewa uthamani kiasi kwamba yana uwezo wa kusafiri kwenda siku zaidi ya leo uliopo, yakaenda kwenye kesho yako, yakaenda wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, miaka 6 ijayo, hata miaka 40, hata kizazi kijacho baada yako. That is the power of your mouth. Ndio maana kuna kipindi nishakuja na somo linasema umba dunia yako kwa kupitia kinywa chako. Kwa maana nyingine ikawa inamaanisha kwamba maneno ya kinywa chako yanaweza kuumba aina ya maisha unayoyataka. Kwa sababu kama neno la Mungu linasema atakaye kuona siku ni iwe ni njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, au kinywa chake kisinene mabaya. It means mtu anaweza akakaa na akaharibu kesho yake, akaharibu leo yake, baraka zake zijazo kwa kupitia tu kinywa chake. Na ndio maana Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. In another word, una uwezo wa kuumba dunia yako, dunia yako ambayo itabeba mema kulingana na namna gani unatamka mema, unayaombea mema maisha yako, unakiri mema yafuate maisha yako, mema yadhihirike katika maisha yako katika siku ya leo, siku ya kesho, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. You are able to create your own world. Unaweza kuumba dunia yako ambayo utaishi kwenye matokeo ya kwako kulingana na yale uliyojiumbia kwa kupitia maneno ya kinywa chako. So kama Mungu alitumia neno kuumba, maana yake kuna nguvu kubwa katika kinywa chako. Unaweza kutamka maneno na ukaumba biashara yako, ukaumba ndoa yako njema, ukaumba watoto wako wema. Unaweza kukaa hauna watoto bado, ukaumba ukasema, mimi uzao nitakaozaa utakuwa ni mzao uliobarikiwa, wakuu watatoka katika uzao wangu, mema yatawafuata, watakuwa ni watu wakubwa kuliko mimi. Inawezekana kuna mahali sijafika, ila watoto wangu watafika. Na nikwambie, watakapokuja hao watoto wako watayaishi maneno yako. Ni kwa sababu kuna dunia umewatengenezea kwa kupitia maneno ya kinywa chako. Sasa imagine kama mtu wa Mungu katika siku moja umetumia namna gani kinywa chako? Some of you mmetumia vinywa vyenu katika umbea, kusimanga watu, kusema uongo, kudanganya. Yani it's worse. Imagine kama ungeachana na huo ujinga na huo upuuzi, kutoketi katika baraza watu wenye mizaa, bali ukatambua mapenzi ya Mungu kwako ni yapi, na ukatumia yale mapenzi kuongea juu ya kesho yako, kuongea juu ya leo yako, ili kusudi yale ambayo Mungu amekuumbia na unaona ni mema kwa ajili yako ukatamka kwa ajili yako. Imagine kama ungekuwa unaumba mema katika siku nzima, unakula tu mara tatu. Baada ya kula mara tatu nayo hauli zaidi ya saa moja, ambapo pengine ndio umetumia kinywa chako kula. Je, haya masaa mengine yote karibia 20 na kitu umetumia kwenye kitu gani? Laiti ungetumia kutumia kinywa chako kuwa ni karamu ya mwandishi stadi, kuandika mema kwenye maisha yako kwa kutamka, kwa kuomba, kwa kuwazia mema juu ya kesho yako, ungekuwa wapi? Lakini ndo kwanza unakuta siku nzima unasengenya, umbea, unapeleka umbea. Yaani wewe badala ya kupeleka habari njema, basi hata hubiri injili ya Kristo, unachoenda kupeleka ni umbea. Unaenda kupeleka ugombanishi. No wonder maisha yako yapo hivyo yalivyo, kwa sababu ya matumizi tu ya kinywa chako. Mungu akuumba kinywa chako kama tu ni chombo cha kutumia kulia chakula, ila hiki kinywa hiki kimebeba hatima za watu wengi. Imagine kama mtu tumbo lake litashibishwa kwa maneno ya kinywa chake, alafu imagine maneno yanayotoka kinywani mwako. Kinywa chako sio kwa ajili ya chakula tu. Kinywa chako sio kwa ajili ya kuongea tu mawasiliano.
Kuna zaidi ya hapo, na kitu kikubwa ambacho kinywa chako kimepewa ni kuumba. Akati wewe unasubiri mtu mwingine akuombee, wewe unaomba. Akati wewe unasubiri mtu mwingine akubariki, wewe unatamka baraka juu ya maisha yako, unatamka mema ya kufuate, ha? Na wewe nikwambie, kama wewe mwenyewe hautahusika kuumba mema katika kesho yako, wachawi watakusaidia kuumba mabaya. Wabaya wanaokutafakaria na kukwazia mabaya watatamka mabaya na atakukuta, kwa sababu mwenyewe hakutaka kutengeneza dunia yako. Kwa kuna watu wanakutengenezea dunia yako mbaya ambayo huipendi. Sasa imagine kuna mambo mangapi yanakukuta na uyapendi, lakini hukupata fursa katika maisha yako kukaa kutafakari unataka ni aina gani ya maisha yadhihirike kwako, ni vitu gani vije kwako, vipi visije kwako, na unakosa muda wa kuomba hayo mambo yadhihirike maishani mwako, yawe halisi maishani mwako, alafu unategemea mema yaje. Usipojiumbia mema, watakuumbia mabaya. Mungu akubariki. Natamani ujifunze hiki. Shalom.